Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri sasa udhaifu wetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhila za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Danieli. Danieli alinena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mabavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Naye alikuwa na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe nne. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe. Nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto. Na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamletea karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele, ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: msifuni na kumwadhimisha milele. Milima na vilima, mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Mimea yote ya nchi, mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Chemichemi, mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Bahari na mito, mhimidi Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Nyangumi na vyote viendavyo majini, mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Ndege zote za angani, mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Hayawani na wanyama wafugao, mhimidini Bwana, msifuni na kumwadhimisha milele. Shangilio.
Ngawe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila huyu mgeni? Akamwambia, inuka, enenda zako, Imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Na wanapomshukuru Mwenyezi Mungu wanaendelea kumwomba aendelee kuwalinda, kuwafadhili. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo jema. Wengi wetu neno asante mara chache sana tunalitamka, mara chache sana tunaliishi. Kwa vile tunaona kwamba yale yote ambayo Mungu anayotutendea ama wenzetu wanaotutendea ni haki yetu, lakini sivyo. Tunapaswa tuwe watu wa shukrani, tumshukuru Mungu na wale wote wanaotufadhilia tunapaswa kuwashukuru. Ndicho tunachofanya leo hii tukiungana na watoto wetu, kwamba wanamshukuru Mungu, wanaoshukuru wazazi, wanaoshukuru walezi kwa malezi yao na misaada mbalimbali ambayo wamewajalia hawa. Wanafanana sasa na huyu mkoma ambaye tumemsikia katika Injili. Wakoma kwa ugonjwa wao wa ukoma. Natumaini wengi tumeshaona wakoma. Ukoma ni ugonjwa ambao unashambulia viungo vya mwili, vidole vya mikononi, miguuni, pua na miguu. Yaani wewe unapotembea hivyo vizuri kwa sababu ya vidole vyako, ndio unaweza ukatembea kwa malingo kwa sababu ya vidole vyako. Vikikatwa vyote vidole, hauwezi ukatembea kwa namna hiyo. Namna yako kutembea itabadilika. Wakoma unatembea kwa hivi, Manake vidole vile havipo, vya mikononi, vidole vya miguuni, na hata pua na uso unabadilika. Unaweza ukamwona mkoma kama analia, kumbe anacheka. Sasa hawa wamekutana kwa sababu ya ugonjwa wao. Kana mtu mwenye ukoma basi atengwe na jamii, awe nje ya malango, akae huko, na nguo zake avae nguo zilizotatuka, na atembee njiani huko mitaani, anatamka kwamba mimi ni najisi. Kama hawezi basi atembee na kengele ili kumtambulisha kwa wale wazima, ili kutoa unajisi huo. Sasa ili kutoa usumbufu huo kwamba tutakutana na mkoma, atamke ama agonge kengele, ili wale wazima wakisikia kengele, anapita mkoma kule, pita njia nyingine. Angalia, mtu ni mgonjwa, anapewa tena amri nyingine nyingi. Sasa hawa wamekutana 10, nyinyi sio wakoma, lakini mmekutana hapa na mkakaa pamoja kwa miaka 4. Huyu si ametoka wapi, ametoka wapi, ametoka wapi huku? Sasa hawa wakoma wamekutana kwa sababu ya ugonjwa, na wanatambua kwamba Kristo anaponyesha. Ndio maana wanapaza sauti, E Bwana mkubwa, uturehemu ama utuponye, utuonee huruma. Naye anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wametambua kwamba Kristo anaponyesha, Wanamuomba na yeye anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wanaenda, tunasikia walitakasika. Na wataalamu wa maandiko wanasema hata ngozi zao zilikuwa nyororo kama ngozi za mtoto mchanga. Lakini anarudi mmoja tena Msamaria kumshukuru. Kwa maneno mengine, Kristo anamsifia huyu, ametambua uwezo na nguvu ya Kristo, na ndio maana anakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hawa wapendwa wetu leo hii wanamshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya uwezo wao, sio kwa ajili ya nguvu zao, akili zao ndio umefikia hapa. Hapana. Mwanzoni nilisema neno asante kwa wengi wetu hatulitamki. Ni kwa mahali fulani nikauliza wa baba Yuda, wangapi hapa wanaume, nyinyi wanaume wenye wake zenu, wangapi mna washukuru wake zenu kwamba ni haki yetu kupata hivyo, ama ni haki yake kupata hivyo? Sivyo? Tunapaswa tuwe watu wa shukrani daima. Ndio tunafundishwa hivyo. Na hawa watoto wetu wanapomshukuru Mwenyezi Mungu ni tendo kwanza la unyenyekevu, la kujishusha, kwamba sisi wanadamu hatuwezi kitu, ni Mungu pekee ndio mwenye uwezo, ndio anayetufadhili mambo haya. Sasa sio kwa ajili ya ujanja wetu. Kijana mmoja alikuwa anaendesha baskeli, kakutana na korongo kidogo anguke, anafika sentani, anaosimulia vijana wenzake, kidogo nidondoke pale, lakini nalileta malesi lesi no chenja chenja malesi heshi malesi, unajua malesi we. Tunapaswa tuwe watu wa shukrani daima, na katika shukrani hiyo nyinyi mnaondoka, mnarudi, mnarudi, mnarudi huko makwenu, mnarudi makwenu. Sasa kwa kadri mlivyokuja hapa na mnavyotoka hapa kwa miaka 4, muonyeshe tofauti sasa, na tofauti yenyewe iwe tofauti chanya. Sasa hivi yani kwa sababu ya mitandao ya jamii haya na nini na nini, teknolojia hii, vijana wanaigaiga tu mitindo ya ovyo tu. Sasa wewe form 4 yako hiyo wewe tofauti, watu waone kwamba huyu mtoto wa nani, huyu binti wa nani, wa fulani, yuko smart. Kuna mitindo tu mingine mingine ya kuiga tu kwenye mitandao. Unaona kijana hata amevaa mtepesho, kiatu kikubwa, amevaa kofia ya masela. Aya. Yaani tofauti sasa ya elimu yako iko hapo. Ni kiatu likubwa, swali imebana. Na mabinti na wenyewe mnavaa sijui vinaitwa vinini, vitight eti. Wenzenu kule Ulaya unavaa vile, anatoka kwake anaingia kwenye gari anaenda bichi, sio kujionyesha. Wewe unatoka hapa unaenda mpaka sentani kule unakaa kitight. Mara nguo. Yaani kanguo kamefunika hapa tu. Mgongo uko wazi, tumbo liko wazi.
Wenyewe wanaita twaeni muone mwili wangu huu. So hivyo kuonekana tofauti chanya kwamba hao wametoka wamemaliza shule, unakuwa smart eh? Kijana mmoja alienda gulioni huko akachagua t-shirt ameliona amelipenda akavaa, kumbe hapa mbele limeandikwa I'm pregnant, na amevalia na lebodito. Kuonekane tofauti. Sasa mnapotoka hapa kwenda huko, muonyeshe sura ya Kristu eh? Na bahati nzuri shule hii ya kanisa, sasa unatoka hapa, huyu amemaliza form 4 huyu. Tumshukuru Mungu, jambo la kumshukuru Mungu. Nimalizie, kuna vijana watatu walikuwa wanajenga nyumba gorofa. Zile gorofa, ujenzi wa gorofa ni tofauti na nyumba zetu hizi fupi. Nyumba zetu hizi fupi, mafundi wanatumia vitu wanaita mapunda, sijui unahitaji unaweza ukatengeza mbao hivi alafu wakaweka mbao, fundi anasimama pale, kama nyumba imeshafika juu, anajenga kwa urahisi. Ujenzi wa magorofa, hayo mapunda ni vyuma vinakuwa vimeunganishwa. Unaona wajenzi wanajenga SGR madaraja, vyuma vinaunganishwa hivyo. Walikuwa wanajenga wako gorofa ya 5, na kila mara waliambizana, tunapopanda kujenga kwa ajili ya usalama wetu tufunge kamba kwenye luksi. Luksi mnazijua eh? Tufunge kamba kwenye luksi, alafu ncha ya kamba sasa wanafunga kwenye lipunda lile, si kama kama chingulumu yangu hii, nafunga hapa, naendelea na ujenzi. Kweli walikuwa wanafanya vile. Siku ya siku kijana mmoja, sijui ilikuwaje, kamba imefyatuka, akafyatuka kule juu, yaani anakuja kudondoka chini. Kwa nasibu, katikati ya urefu ule wa jengo akanasa, luksi kadakwa na yale mapunda yalikuwa na kama hook, akanaswa pale. Kwa hiyo akawa ananing'inia kama mzinga wa nyuki hivi. Wenzake wale wawili wakatoka kule kumnusuru wakamtoa pale, wakateremka chini. Ni ajali, wanatafakari ajali. Lakini kinyume kabisa na matazamio, yule aliyekuwa amenasa pale ndio akawa mwongeaji zaidi. Kajitathmini akaona hajaumia popote. Napila. Sasa yule alikuwa amevaa hizi suruali zetu hizi za ngumu hizi majinsi, jeans. Akasema nili jinsi lyanili lyanipija. Kwamba suruali yangu hii ndio isingekuwa suruali yangu hii nilikuwa naanguka na kufa kabisa. Nawaambieni na nyinyi nunueni majinsi. Na mshahara wangu wa mwezi unanunua haya matano. Wanamsikiliza, baadaye wakasema tupande tuendelee na kazi. Wamepanda wakafunga kama kawaida, lakini dakika 5 ni nyingi. Kachomoka yule yule Mpaka chini, kaanguka, kapasuka kichwa na kufa. Kweli mwanzoni aliponasa pale kwa sababu ya jinsi ye badala ya kumshukuru Mungu anaanza kusifia nguo jinsi. Ndivyo tulivyo sasa wanadamu, tunapofanikiwa tunaanza kujisifia sisi pasipo kumshukuru Mwenyezi Mungu. Daima tuwe watu wa shukrani. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu, atakuja tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Sisi wanafunzi wa kidato cha nne tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anayozidi kutujalia tangu tulipoanza kidato cha kwanza mpaka leo tunapokwenda kuhitimu kidato cha nne. Tunaomba azidi kutujalia maisha yenye amani, baraka, neema na mafanikio tele ambapo tutaweza kuisaidia jamii yetu na taifa letu kwa ujumla kupitia vitu tulivyojifunza hapa shuleni. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakukabidhi shule hii, uweze kuwatangulia viongozi wanaweza kuiongoza shule hii, waweze kuiongoza kwa ufasaha. Ee Yesu Kristo, uweze kuwatia nguvu hata pale watakapoenda kuongoza, waweze kuongoza vyema.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya wazazi uliotujalia. Tunakuomba uwabariki, uwatie nguvu katika kila wanachokifanya, wakapate mafanikio. Ee Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, tunaendelea kushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kuanzia tumeanza mtihani wetu wa taifa na hadi tumemaliza leo tunahitimu kidato cha nne. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi ukatujalie matokeo mazuri na yenye kupendeza na yakaendelee kuleta matokeo yaliyo chanya katika shule yetu. Tunaomba uweze kuwabariki wote na watumishi wote na waliokuwa pamoja nasi kuanzia tumeanza hadi tumemaliza. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Siwezi kubaki kitini,
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ipokelewe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana aipokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumushukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana, Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupokea wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea
ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye hulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunatiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho yake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, Alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako, wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe
Ndani yake wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
katika Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu ninawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aziondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Lakini sema neno tu na E Bwana, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikiliza maneno ya kinywa changu. Tuombe. Ee Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kurisha roho zetu.
Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nyie form 4 acheni ushamba. Na nyie form 1 la saba acha ushamba, simama. Wote simama wote. Alafu wewe sakafoni na wewe ni mshamba mshamba. Nyosha mkono juu. Fanya namna hii. Wewe mzazi unadaiwa. Nyie ndio mlikuwa mnazembea kulipa karo nyie. Kama ukiona mzazi hajasimama ananyosha mkono hivi, muhasibu mfuate, ana madeni huyo. Anadaiwa karo hajamaliza. Kama umemaliza karo hauwezi kukaa kwenye kiti. Mama mwenye gauni la kitenge una madeni. La saba na kupendeza huko kote Agnes. Twende mikono yote. Wazazi ruksa. Kono mrefu na shukrani.
Awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani.